Hakuna mtu anayeweza kuishi kwa kujitegemea isipokuwa wale ambao wanapewa uelekeo na maalum mwongozo na Roho Mtakatifu, kwani wanahitaji huduma na uchungaji wa wale wanaotumiwa na Mungu. Hivyo, katika kila enzi Mungu huwainua watu tofauti ambao hujishughulisha na kuchunga makanisa kwa ajili ya kazi yake. Ambalo ni kusema, kazi ya Mungu lazima ifanywe kupitia wale ambao huwaonyesha fadhili na kuwakubali. Roho Mtakatifu lazima atumie sehemu ndani yao inayostahili kutumiwa ili kufanya kazi, na wao hufanywa wa kufaa kutumiwa na Mungu kupitia kukamilishwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu uwezo wa mwanadamu wa kuelewa unapungukiwa sana, lazima afanyiwe uchungaji na wale wanaotumiwa na Mungu. Ilikuwa vivyo hivyo na Mungu kumtumia Musa, ambaye kwake alipata mengi yaliyostahili kwa matumizi wakati huo, na ambayo aliyatumia kufanya kazi ya Mungu wakati wa hatua hiyo. Katika hatua hii, Mungu anamtumia mwanadamu huku akitumia pia kwa manufaa yake sehemu yake inayoweza kutumiwa na Roho Mtakatifu ili kufanya kazi. Na Roho Mtakatifu humwongoza na wakati ule ule hukamilisha sehemu iliyobaki isiyoweza kutumika. Kazi inayotekelezwa na yule anayetumiwa na Mungu ni kwa ajili ya kushirikiana na kazi ya Kristo au Roho Mtakatifu. Mtu huyu anainuliwa na Mungu miongoni mwa wanadamu. Yuko pale kuongoza wateule wote wa Mungu, na pia yeye anainuliwa na Mungu ili kufanya kazi ya ushirikiano wa mwanadamu. Na mtu kama huyu ambaye anaweza kufanya kazi ya ushirikiano wa mwanadamu, matakwa mengi zaidi ya Mungu kwa mwanadamu ni kazi ambayo Roho Mtakatifu lazima afanye miongoni mwa wanadamu, inaweza kutimizwa kupitia kwake. Njia nyingine ya kulisema ni hivi: lengo la Mungu katika kumtumia mtu huyu ni ili wote wanaomfuata Mungu waweze kuelewa bora mapenzi ya Mungu na waweze kufikia matakwa zaidi ya Mungu. Kwa vile watu hawawezi kuyaelewa maneno ya Mungu na mapenzi ya Mungu moja kwa moja, Mungu amemuinua mtu fulani ambaye anatumiwa kutekeleza kazi kama hiyo. Mtu huyu anayetumiwa na Mungu anaweza kuelezwa kama chombo ambacho Mungu hutumia kuwaongoza watu, kama mfasiri anayewasiliana kati ya Mungu na watu. Hivyo, mtu kama huyo hayuko kama yeyote kati ya wale wanaofanya kazi katika nyumba ya Mungu au ambao ni mitume wake. Kama wao, anaweza kusemekana kuwa mtu anayemhudumia Mungu, lakini katika kiini cha kazi yake na usuli wa kutumiwa kwake na Mungu anatofautiana sana na wafanyikazi wengine na mitume. Kuhusu kiini cha kazi yake na usuli wa kutumika kwake, mwanadamu anayetumiwa na Mungu huinuliwa na yeye, hutayarishwa na Mungu kwa kazi ya Mungu, na yeye hushirikiana katika kazi ya Mungu mwenyewe. Hakuna mtu anayeweza kufanya kazi yake badala yake. Huu ni ushirikiano wa mwanadamu ambao ni wa lazima pamoja na kazi takatifu. Kazi inayotekelezwa na wafanyikazi wengine au mitume wakati ule ule ni uchukuzi na utekelezaji tu wa hali nyingi za matayarisho ya makanisa wakati wa kila kipindi.
ama sivyo kazi ya utoaji wa kawaida wa uzima ili kudumisha uzima wa kanisa. Wafanyikazi hawa na mitume hawateuliwi na Mungu, seuze kuweza kuitwa wale wanaotumiwa na Roho Mtakatifu. Wao huchaguliwa kutoka miongoni mwa makanisa na baada ya kufunzwa na kukuzwa kwa kipindi cha wakati, wale wanaofaa hubaki, huku wale wasiofaa hurudishwa walikotoka. Kwa vile watu hawa huchaguliwa kutoka miongoni mwa makanisa, wengine huonyesha tabia yao halisi baada ya kuwa viongozi, na wengine hata hufanya mambo mengi mabaya na huishia kufutwa. Mtu anayetumiwa na Mungu, kwa upande mwingine, ni mtu ambaye ametayarishwa na Mungu na aliye na ubora fulani wa tabia na ana ubinadamu. Ametayarishwa na kukamilishwa mapema na Roho Mtakatifu na anaongozwa kabisa na Roho Mtakatifu, na inapofikia kazi yake hasa, yeye huongozwa na kuamriwa na Roho Mtakatifu. Kutokana na hilo hakuna mkengeuko katika njia ya kuongoza wateule wa Mungu, kwani Mungu kwa hakika huwajibikia kazi yake mwenyewe na Mungu hufanya kazi yake nyakati zote.